Bwana toba kwa ajili ya maisha yako. Yes.
Niguse kwa Roho wako, E Baba, usinipite,
Yes.
nipe neema yako, niguse kwa Roho wako,
Tazame Mungu. Tazame Mungu. Yes.
Jiachie, jiachie. Oh, Mungu anahitaji mwanamke anayeweza kuomboleza, mwanamke anayeweza kumimina moyo wake mbele zake, mwanamke anayeweza kujiachilia mbele za Bwana. Oh, Roho Mtakatifu, achilia, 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 achilia roho ya kuomboleza, achilia roho ya kuomboleza, achilia roho ya kuomboleza, achilia roho ya kuomboleza. Omboleza mbele za Bwana. Mwambie Bwana nihurumie, mwambie Bwana nihurumie, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana ninatubu, Hai. Narejesha Bwana thamani ya mtoto huyu ambayo imepotea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka malango ya giza, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka pepo kwa jina la Yesu Kristo, toka pepo la udhaifu kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka thamani yake ikapate kurejea kwa jina la Yesu Kristo, toka nguvu za giza, toka majini, toka, achia thamani yake, toka pepo la uharibifu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa moto wa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka pepo kwa jina la Yesu, toka, achia thamani yake, toka, achia uwanamke wake, toka, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Bwana akarejesha thamani yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Toka malango ya giza, toka malango ya adui, toka kwa jina la Yesu, toka, achia thamani yake kwa jina la Yesu Kristo. Toka sasa, achia thamani yake, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Toka roho ya uharibifu, toka kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Toka malango ya giza, toka kwa jina la Yesu, toka, achia thamani yake, toka, achia usichana wake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka malango ya giza, toka, achia thamani ya usichana wake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana kwa uaminifu wako, asante Bwana kwa nguvu zako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Yes. Yes. Sikiliza. Mungu anapoleta somo lake au neno lake haliji bure, haliji bure. Usichukulie poa. Toka hapa, nenda nyumbani kwako, kaa, ongea na Roho Mtakatifu. Kwa nini uliniletea somo kama hili? Umeona nini? Inawezekana nilifanya mambo ambayo yameporomosha thamani yangu kabisa kama mtoto wa kike au kama mwanamke. Sionekani kwamba nahitajika tena, nimedharaulika. Mwambie Roho Mtakatifu, oh, sasa ni wakati wa kurejesha thamani yangu. Ng'ang'ana, ng'ang'ana kadiri somo ambavyo limepita. Ingia kwenye toba, mwambie Roho Mtakatifu, nataka kurudi kwenye nafasi yangu, nataka kurudi kwenye heshima Mungu aliyonikusudia. Sihitaji kudharaulika, nahitaji kuyatenda yale ambayo Mungu amenikusudia katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa ajili ya wanawake hawa na watoto wa kike hawa ambao umewapa neema ya kuja Bwana nyumbani mwako siku ya leo katika semina yetu hii. Nakushukuru kwa sababu uliwasukuma kwenye mioyo yao pamoja na upinzani wote ambao adui aliuonyesha e Bwana, lakini jina lako e Bwana limetukuka, jina lako limetukuzwa e Bwana mabwana. Pokea sifa, utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, kwa sababu watoto wa kike hawa na wanawake hawa wameonyesha heshima ya kuitikia mwito mbele zako e Bwana, na wamekuja kwenye madhabahu yako. Ninaomba Mungu kawape neema ya kutunza thamani uliyoweka ndani ya maisha yao. Ninaomba ukawape neema e Bwana ya kutunza ulichoweka ndani yao. Tabia ambazo zitawaondolea thamani yao zikakome kwa jina la Yesu. Wape neema na uwezo e Bwana wa kusimama kwenye nafasi zao katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Unaporudi kwenye kiti chako,